Sujudie wote mbele ya kiti chako zako Bwana, nguvu zote itwae miliki yako. Njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana, njoo wako, njoo Mfalme, njoo, njoo kwetu tuhudumie tena, njoo Bwana, oh, njoo tutie nguvu tena, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Hey, hey. Njoo Bwana, njoo Baba, sisi tu watu wako, njoo kwetu uliyetuumba. Tusaidie Baba, tusaidie Baba. Hakuna mwanadamu uliyemweka chini ya jua kwa bahati mbaya. Oi, kila wanadamu umemweka kwa kusudi. Njoo kwetu Mfalme. Wataimba waliooshwa toba. Eh, hallelujah. Oh, hallelujah, yes. Oh, hallelujah, Bwana. Sote tutamutazama, amekaa kitini, nao waliomchoma kumkaza mtini, na kilio, na kilio, na kwetu aramaito. Alichubuliwa, aliteswa sana, aliumizwa vibaya na kuteketezwa uchi. Alipata alipata kwetu angamizo. Asante Mfalme kwa kukubali kuitaka yetu Mungu utakiwao sasa patikana na wataka.
Mtumishi, nakuona uko bize, huku unaendelea na kazi, huku unashusha kimiminika alimaarufu kinywaji fulani chai.
Ndiyo, unasemaje?
Ah, na bana nauliza kwa nini unakunywa chai wakati soda ziko nyingi tu, wewe uko na chai kwenye kikombe ya sukari 500?
Hujui tu.
Eh.
Ndio maana walokole wengi hawapati mafanikio.
Ah.
Ni kwa sababu nakuta amepata 1,000, hiyo hiyo amekula, ameimaliza.
Eh. Eh. Eh.
Basi kutokea hapo ajue atakula nini, ataishije.
Ah.
Ehe. Alafu chai yenyewe
Mm.
umeiona hii chupa?
Ndio.
Nimekuja na sijanunua. Eh? Kwa hiyo hapa ikipungua au nikiona natamani niendelee kunywa saizi baridi, wakati wengine nilete chai.
Eh. Ya 200 kikombe.
200, wengine 300, alafu mbaya.
Eh. Wakati wewe hiyo chupa inajaa vikombe vingapi?
Ay, ay, ay. Sijui vingapi, maana nakunywa siku zingine narudi nayo nyumbani.
Eh.
Kwa hiyo ndio maana
Ndio. Eh.
hata kaela kanaonekana.
Ndio.
Sio unakuta akipita uji
Lete hapa.
lete sijui nini, ila chai lete, ila kama hapa Hata ukitaka kunywa uji unajiuliza mwe, hivi si nimeshiba?
Eh, kwa kweli. Eh. Eh. Ndiyo.
Na kunywa uji kwa sababu na utamani au kwa sababu nimeona wengine wote wameagiza na mimi niagize.
Hapo kweli.
Kwa hiyo sijui kama nimekujibu vizuri.
Ah, nimeelewa sana.
Lakini nakunywa chai kwa sababu pia natamani nisiishi kwa kujilinganisha.
Kweli ndiyo.
Kuliko kwa siku ni kweli kama hivi si ni baridi. Kwa hiyo chai inanitosha na sio uji wa kununua.
Kweli. Ndiyo.
Wewe utamaliza hii chupa ni sasa hivi?
Hapana.
Si muda mrefu.
Ona kama saizi ni saa 1 nadhani. Ipo mpaka sasa ipo tu ya kutosha.
Saa moja, saa moja, ipo toka mapema tu ipo. Sasa lazima na kahela kaonekane.
Kwa kweli nimekuelewa sana.
Alafu kingine nikitoka hapa siendi kutumia ovyo ovyo kwamba ni kahela yako. Unaona nywele zenyewe ndio kama hivi.
Sio mawiki.
Uendi kusuka nywele za 100,000. Mafuta napaka mafuta 5,000. Kopo la 5,000 ni kubwa linazidi hapa.
Aisee. Ah!
Napaka mpaka na sabu.
Aisee.
Ehe. Kama ni nguo ushoni kwa kujilinganisha nashona kwa sababu kwa uwezo kapo kwa kushona.
Ndiyo.
Basi ndio maisha haya, tunamshukuru Bwana Yesu.
Kwa kweli.
Kwa kweli cha kusema kingine sina, labda kama na swali lingine.
Hapana, mimi swali langu likupo hapo hapo kwenye fundi mkubwa kama wewe inakuwaje unakunywa chai ya sukari 500? Baada ya kununua hata yale masoda mabikatoni labda unaweka humu ndani unakuwa unakunywa kidogo kidogo.
Au kwamba ningekuwa nakunywa uji wa ulezi umechanganywa na maziwa, si yule mama anapitaga, wanangu hamjambo, ili pengine tu hatujambo, shikamoo, anapita.
Vitu kama maziwa. Ndiyo. Eh.
Alikuwa naye anajiulizaga mbona wengine wote ananunua ila hawa tu.
Ah, sana.
Tulichofundishwa ni kidogo ulichokipata kitumia vizuri.
Eh.
Ah, inatosha sana sana sana. Kwa hiyo kama nimejibu maswali yako yote, basi nashukuru.
Sawa Dasifa, kwa kweli.
Ngoja mimi niendelee na kazi hapa.
Amina, nimekuelewa sana.
Amen.
Eh.